We're getting you live and clear. What's the situation? We can see that a lot of Kenyans today are as well on the streets today due to the paralyzed transport system across the country. But what's the latest from where you are, Diana?
Well, good morning, Aseto. We are coming live to you from Kayole Junction here in Nairobi. And as you can see around me, these are Kenyans who've not been able to make it to work today. And they're just here to air their grievances. They want to tell us how do they feel about this strike entering the second day. We are also here with the chairman of an operator from the transport sector. And just to give you a glimpse of what we saw earlier in the day, as we came here, we could see that matatus, trucks and lorries have parked by the roadside, and it's not business as usual. But something quite interesting we've also observed is that personal cars are actually now being used to ferry passengers, but that does not cover all the Kenyans who need to make it to work today, and a chunk of them are still here. Some are right behind my camera and some are behind me. And as you can see, these are Kenyans who should be at work today. These are Kenyans who should be driving the economy today. But just to get a hint of what is going through their mind, how do they feel about this particular strike going into the second day? How is it going to affect the economy and even their livelihoods? Because this one essentially trickles down into their households. I'm being told children are at home. They've not been able to go to school. Business women have not been able to make it to the market to pick their produce. And right now I'd like to speak to the chair for Travelers Sacco, who will be able to tell us his take about this strike entering day two. Chairman, karibu sana. Kwa maoni yako tu kwa ufupi tueleze. Leo tumeingia siku ya pili. Unaona tukienda siku ya tatu na leo kazi kwaje?
Kusema kweli magari ziko parking na tunaendelea mpaka serikali isikize hawa wananchi. Kwa hivyo tutaendelea tu hivyo hivyo, kwa sababu siwezi toa ile gari yangu kwa barabara na ijilipi. Iko haja gani kuonekana niko na gari barabara na hailipi? Kama vile nikuambia jana, we are poor millionaires. We are poor millionaires kwa sababu nimenunua gari ya milioni 7 na haipati kitu, haijilipi. Ni ya nini? Si afadhali serikali ikuje ichukue magari zote itulipie loan tukae bila magari, badala ya kuonekana tuko na magari kwa barabara na hatuna kitu. Tunaomba serikali ikubali kushusha bei ya mafuta. Kama sio hivyo tutaendelea.
Si tafadhali, si tafadhali.
Tafadhali ya mafuta man.
Ashukishe. Apunguze bei ya mafuta.
Kidogo tu, kidogo tu.
Ukiomba ataendelea mpaka huko.
Okay, ni sawa, ni sawa vijana, kidogo tafadhali. Tunaomba tu, wacha tuombe kwa sababu wao ndio kwa viti, siku itafika, siku itafika. Sasa tunaomba serikali ishushe mafuta, na kama hata shusha, sisi tuendelee na mgomo. Hakuna haja ya kuonekana tuko na magari, hawa vijana wanaonekana wako kazi na hawapati kitu.
Alright, asante chairman. Ningependa kuongea na
Sasa madam, mimi maoni yangu mimi songa man.
thank you, thank you. Karibu kuja mbele huku.
Oya, oya. Relax. To the government of Kenya. Mimi ni jamaa wa jua kali. Leo ni siku yangu ya pili nikienda job nikirudi. Unaona? Jana nilienda nikarudi. Leo nimeenda nimerudi. Watoto wako kwa nyumba wajaenda shule juu ya mafuta, juu kuna watoto wanaenda shule na magari. Ni haja gani tuumie tukisema tunawaomba waturudishie bei ya mafuta? Hatuombi. Warudishe bei ya mafuta chini, uchumi kae poa. Mafuta ndio kila kitu. Hey, Uhuru president alikuwa amefanya man. Tusiombe hii maneno man. Wewe kama Gen Z, kama uko na kura yako, huyu jamaa hata sijui tunamwongonya nini ya kura. Jamaa aende one time. Jamaa aende ni one time man. Tumetoseka bwana.
Alright. Asante, wacha tupatie mwenzako nafasi pia aongee, atuelezee maoni yako.
Saa hii ako India.
Okay, asante sana. Naitwa Kenas.
Nitakushikia hiyo.
Naitwa Kenas, niko hapa Kayole Junction. Nataka kuongea kama Gen Z. Tunaumia kama Gen Z.
Tunaumia.
Leo ni siku ya pili na tena kesho ni siku ya tatu kama tujaenda kazi. Tunatembea, tuna kazi na tena ndio hiyo mafuta imepanda na tunaumia.
Mepanda. Anataka aje?
Sasa tunakuambia William Samoei Ruto, we have to survive kama Gen Z.
Wherever you are, teremsha mafuta.
Na kama ni mbaya, tuliona ulisema State House ati wale watu ambao walikuwa wanakusumbua na masufuria uliwapeleka nyumbani.
Tunakuambia masufuria tuko nayo kwa nyumba hazina chakula, tutarudi nazo kwa barabara.
One way.
Kama ni mbaya ni mbaya, na mambo ni one time.
Kuanzia saa hii tunafungua barabara.
Asante sana.
One way, kuanzia saa hii.
Mambo iko hivyo.
Asidhani alimaliza nini? Oya, man, kuja toa maoni yako hapa. Auka. Haina pressure man.
Tulieni mzee ongee.
Habari zenyu nyinyi wote. Mimi ile swali niko nayo kuliko pahali nimelelewa ni Kangundo Road. Nimekuwa kazi ya matatu kutoka 1999. Kweli wakati yangu ilikuwa wakati mzuri, lakini nyakati hizi kwa ma president wanakuja watu waangalie masilahi yetu sana sana, vijana wale tunazaa ndio wako na shida. Mimi ile kitu nataka mafuta kwanza, serikali rudisha mafuta chini, Kenya iendelee. Kenya usiweke ni kama iko juu, Kenya iko chini.
Kenya iko chini.
Tusikue kila mtu Kenya.
Wa Uganda wanatoa mafuta wapi?
Majamaa oi, one time.
One time.
One time.
One go.
One time.
One go.
One time.
One go.
Mtu hawezi kuza.
Oya, oya, oya.
Mi ndo Gen Z, unaona? Na si tuko kadi, unacheki. Mi bado mi ni donda. Mi ni donda, siko kazi juu ya mafuta. Hata kama mnasema one term. Unajua one term, one term tuna chant wengi. Swali ni uko kadi? Uko kadi?
Tuko kadi man.
Uko kadi. Sisi hata hatubembelezi huyu jamaa. Hatubembelezi huyu jamaa. Sisi hatutaamuka mpaka mafuta ishuke.
Acha ingia man.
Chairman ndo huyu.
Bosi, acheni bosi aongee.
Oya, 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 nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee.
Oya, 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 oya. Oya, kanyanga.
Proceed. Okay, kwa majina naitwa Paul Thiongo. I'm the chairman for Travelers Sacco. Siku ya leo na siku ya jana tumesema hatuko kwa biashara na tunasema tunatetea wananchi kwa sababu bei ya mafuta imepanda na tunaona tunafinyiliwa na mwananchi amefinyiliwa kwa sababu ile bei wamepandisha ya mafuta, mwananchi hawezi kimu transport kubebwa na hiyo bei ambayo wanataka tuongee. Jana tumekuwa na mkutano na the minister, tumekuwa na Badi na tumekuwa na mtu anaitwa Chichir na tumekuwa na mtu anaitwa Opiyo Wandayi na tumekuwa na mkutano kubwa na wao. So nita appreciate kwanza kwa sababu walitupea their time. We have a discussion of 4 hours with them at their office na tukaafikiana kwamba kwanza wapunguze hiyo kitu walisema inaweza patikana shilingi 10. Walisema 10 inaweza patikana, lakini sisi tulisema minimum yetu ni 46 shillings. So tunaomba 46 shilling ipunguzwe ili tuweze kufanya biashara. Kuongea tu ukweli, sisi ndio tunaumia zaidi kwa biashara ya transport, hata kama tumegoma. Mapenzi yetu si kugoma, tunataka turudi kazi. Watu wengi hawana ajira, watu wengi hawana chakula, so tunaweza omba hizi magari za loan ziko na madeni, tunataka zirudi kwa barabara tuweze kufanya kazi. Tunaomba tu wananchi waweze kuvumilia, kwa sababu ile shida tuko nayo tunafaitia nchi yote, tunafaitia wananchi, si about the transport, kwa sababu nia yao walikuwa wanasema tukisikia tunafinyika tuongezee bei. Tukawaambia wale wananchi unawaambia tuongezee bei, ndio wale wale tu wamefinyiliwa na serikali. Tunataka kusema ya kwamba jana tulihuzunika sana na we appreciate wale minister tulikuwa nao, kwa sababu kuna statement ilitoka na CS Interior ya kusema sisi ni wakora, sisi ni wakabila, na tunataka kusema sisi tunatetea Kenya mzima. Our strike is not about the political. It's about concern ya Kenyans. Kenyans wamefinyika, waache kuenda hiyo directions ya kusema sisi ni wakabila. Na tuseme hivi, tunataka Murkomen understand. Transport is that belong to the strongest people. Wakiona kwa matatu sisi kuweza kusustain kwa matatu, you are the strongest people that you can fight for these nations. Sisi tunaweza pelekwa tukapigania nchi. So asizuzie uoga, asiseme atatushika. Hapana, sisi tunatetea haki yetu na tunaomba amani katika Kenya, na tunasema no amount of intimidation ambayo itafanya sisi tuache kudemonstrate Tuache kudown our tool, tumesimamisha biashara yetu na kuna amount of intimidation itafanya sisi tuache. Na kama wako na nguvu na jana walipunguza shilingi 10, hiyo nguvu bado wako nayo ya kupunguza mpaka hiyo 46 shillings. Tunasema ya kwamba waite special sitting ya bunge, wakae chini, wapunguze bei, tuweze kufanya biashara. With all due respect, we are over them, our solutions, they are not ready for our solution. Let them take our solution, from then tutaweza kurudi kwa biashara. Thank you very much.
Na umeona? Waambie one time.
Thank you very much, Dennis. As you can see, Kenyans right here are speaking their mind. They're saying that enough is enough.
Mimi ni makanga na sina kazi.
The cost of living is increasingly going high. The cost of fuel is equally high.
Mimi saizi ni makanga. Ruto ni one term.
And right now, I'd like to bring it back to you in studio, but we're going to keep camp here and do a scout of some parts of Eastlands, and we'll keep you updated as more unfolds.
Mimi saizi ni makanga. Sasa nimekaa kwa nyumba niibe. Tuibe. Term ni moja.
Thank you, Esther Diana, there, bringing us up to speed from Utawala with Kenyans expressing themselves. But I want to step outside the city. We go to Nakuru City, another city, as well as Ken Gashui joins us and brings us up to speed on the situation in Nakuru. Good morning, Ken. Yesterday, Kenyans did not access their places of work because matatus down to